Project kama hii kwanza kwa uwanja ambayo imejengwa kwa sasa hivi, imejengwa kwa boda imetuleta pamoja kama vijana kutoka Kisumu County na Nandi County, ambayo hapo awali tulikuwa tukiwa na mgogoro mingi ya kila saa, na haswa hii uwanja ambayo imejengwa hapa tulikuwa na mgogoro mingi sana, tulikuwa na vita, lakini tangu hii project iletwe hapa karibu imetuleta kwa pamoja na imetuletea amani kubwa kwa maana watu kutoka Nyanza, Kisumu hapo na Nandi County tunafanya kazi kwa pamoja. Hiyo ambayo inatuletea kuwa na amani na kuelewana, utengamano mzuri. Hapo nyuma tulikuwa tunafanya kazi ndogo ndogo kama kukata miwa, kupalilia miwa ambayo ilikuwa inatuletea pesa kidogo, ambayo ikifika jioni sisi kama vijana haikuwa inatutoshea kwa mahitaji yetu. Ambayo ikifika baada ya jioni kama hatuna pesa ya kututosha, tulikuwa tunaingia kwa biashara kama kunywa pombe ili tupunguze stress, ama kuingia kwa uwizi na ulaghai ndogo ndogo ambayo ilikuwa inatuletea mgogoro. Lakini kwa sasa ambayo hii kazi imekuja hapa hivi, tumekuwa busy, ikifika jioni tuko sure tutakuwa tunatoka na kitu mzuri. Inatusaidia nyumbani na inatukeep pia busy.
Saa hii watoto wangu wanasoma, hakuna mwenye anafukuzwa shule juu at the end of the week nimejua nitatoka na pesa hapa nitapeleka shule. Sasa chenye naomba serikali tusaidie nayo, atusaidie na gumboots za kazi, ndio bado tunakosa na reflectors ya kazi. Na hii kazi naomba tafadhali isisimame, iendelee tu hivyo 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 vile ilianza. Nafurahia na hii serikali ya broad based government.
Lakini tunaomba hii kazi iendelee ndio waajiri watoto wetu hapa. Hata sisi wamama tunahangaika. Vile hii kazi ilisimama, tulihangaika sana. Tulienda kibarua, tuna hustle, watoto wanarudisha shule, unaenda kupalilia, lakini vile hii kazi ilianza, tunafurahia kabisa. Tunafurahia kwa serikali. Tunaomba hii serikali hii kazi isimame, isisimame kabisa, ndio tupate pesa, ndio watoto wetu wasome. Sasa naomba tu hiyo. Mimi ni Irene Chepkorir Munai. Okay, hapo nyuma tulikuwa na changamoto ya amani hapa. Mwizi ilikuwa mingi, watu wetu wanateremka huko, wanaleta ng'ombe kidogo kidogo, wanaua watoto wetu. Sasa tunaomba hii project vile ilikuja hapa imetuleta amani kwa hapa. Sasa hakuna hizo maneno ya kuiba ng'ombe, hakuna. Saa hii tuko hapa kwa amani, tunafanya hii kazi pamoja.
Hii kazi inatusaidia, tunapatako kaunga. Tunaomba serikali ya juu, national government, county atusaidie na hii kazi kabisa, isirudi nyuma tena, tuendelee namna hii mpaka iishe, ili maendeleo ipatikane katika area yetu ya Rift Valley na watu wa border hapa, watu wa Nyanza.
Kwa site, naendelea na kazi hapa kwa site ya kupikia hao wenye wanafanya hapa. Nimeshukuru mheshimiwa, tena nimeshukuru mwenye wa site kwa kuleta hii site hapa tupate pesa kidogo kidogo. Hata saa hii nashukuru yeye kwa sababu saa hii nataka kumwambia yeye aendelee kuleta vitu ili watu wenye wako hapa, mimi ndio nampikia wapate chakula, kwa sababu mi pia napata pesa kuliko kwenda kupika kibarua kibarua kidogo kidogo. Sasa napata pesa yangu kwa mkono yangu on Saturday. Hiyo ndio asante yangu kwa kumpigia engineer mwenye ameleta kazi ya.